Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV, kituo chako bora kwa habari za kimichezo pamoja na burudani tunazokuletea kila siku na kila wakati.
Karibu tena mwanamichezo na mdau wa soka katika chaneli yako pendwa ya Semaji la CAF TV, kituo cha bora kwa habari za michezo pamoja na burudani. Ebana, siku hii ya leo tunakuja na taarifa kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Asante Kotoko ya kutokea huko nchini Ghana anayekwenda kwa jina la Mukwala. Tayari mazungumzo yameanza kati ya yeye na klabu ya Simba. Hivyo management yake mchezaji huyo pamoja na management ya klabu ya Simba wameanza mazungumzo kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo ambaye amekuwa na performance kubwa kabisa katika ligi ya Ghana na ameifanikishia timu yake kupata baadhi ya matokeo mazuri katika ligi ya huko Ghana. Hivyo mazungumzo ya kwa sasa yapo katika hatua za mwisho na mashabiki wa klabu ya Simba wajiandae kisawasawa kuhakikisha wanapata saini mpya kutoka nchini huko Ghana. Lakini pia Mukwala ni raia wa Uganda ambaye pia anakipiga katika timu ya taifa ya Uganda. Hivyo mashabiki wakae chonjo kupokea saini ya mchezaji huyo mpya katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia mchezaji mwingine ni kutoka katika klabu ya AS Vita, mchezaji ambaye amekuwa na performance kubwa katika kikosi cha AS Vita, amekuwa akifanya mazuri na makubwa. Hivyo uongozi wa Simba umetuma ofa tayari kwa mchezaji huyo kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo ambaye amekuwa na uwezo mkubwa katika ligi ya huko DR Congo na ameweza kufanya mazuri na makubwa. Hivyo wanatamani kupata saini ya mchezaji huyo ambaye anakwenda kwa jina la Samangua ambaye ameweza kufanya mazuri na makubwa katika kikosi cha AS Vita. Hivyo viongozi wa klabu ya Simba wameweza kusema kuwa watahakikisha wanapata saini ya mchezaji huyu kwa sababu amekuwa ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, lakini pia anaweza akawa mbadala wa beki Mohamed Hussein katika eneo la kushoto. Lakini pia uongozi wa Simba unaendelea na tetesi mbalimbali za sajili ambazo tayari zimeweza kutumwa na ofa zipo mezani na wachezaji wataanza kutambulishwa muda sio mrefu, licha ya kuwa uongozi wa klabu hiyo haupo katika hali nzuri, lakini hausababishi vitu vingine vishindwe kuendelea. Endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV kwa habari mbalimbali za michezo pamoja na burudani.